Dokta Mwinyi oye! Kwa hiyo nakushukuruni sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini na wananchi wa shehia hizi ambazo zimepata tatizo. Kwa kweli mumeonyesha uungwana mkubwa sana, kwanza utulivu na ustaarabu mkubwa sana. Hili jambo limetupa moyo sana sisi viongozi. Nakushukuruni sana, endeleeni na moyo huo huo, na hivyo Uislamu ndio unavyotaka. Shida ile ambayo mmeipata, mmekaa mkamshukuru Mwenyezi Mungu, mkasema hii Mwenyezi Mungu atatutatulia tu. Na leo alhamdulillah, Dr. Mwinyi ametuagiza kuja kukabidhi vifaa vyote kwa watu wote ili warejeshe makazi yao katika hali ya kawaida, na mimi naamini ndani ya kipindi cha siku mbili tatu makazi yale yatakuwa yamerudi, si ndivyo jamani? Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi niendelee kuwashukuru wale wote waliotusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hakika mimi jambo hili tulipokuwa tunalianza sikudhani kama tutapata mafanikio haya, maana mkoa wenyewe peke yao wameweza kumobilize bati karibu 845 na matofali na vifaa vingine na saruji peke yao. Sisi tulikusudia kama kwenye mkoa hakuna serikali tungefacilitate yote kwa 100% na wananchi wakarudi kwenye makazi yao. Lakini hii ni imani ya wananchi na kujitolea kwao, na mimi nawashukuru wote, na kwa kweli tuendelee kuwaombea dua. Serikali ambazo zimejitolea kwa hakika hawakupata nafasi ya kuja kushiriki hapa leo, lakini tunawashukuru sana, wameonyesha moyo, na kwa hakika hivi ndivyo tunavyojitolea kwa nchi yetu. Nimeambiwa mkurugenzi wa ZURA yupo, kweli nimemwona mkurugenzi wa ZURA yuko hapa. Tunakushukuru, tupelekee salamu kwa wakurugenzi wenzako wote. Asante sana kwa kweli, tunakushukuruni sana.